Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana ushauri, elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Leo tunazungumzia tatizo la hormone imbalance kwa wanaume. Tatizo hili linasababishwa na nini? Tatizo la hormone imbalance kwa wanaume hutokea pale ambapo viwango vya homoni za kiume, hasa hasa homoni ambayo hujulikana kama testosterone au homoni nyingine mwilini, viwango hivyo vinakuwa juu mno au vinakuwa chini mno kuliko kawaida. Hapa ndipo tatizo la hormone imbalance linatokea. Ziko sababu mbalimbali ambazo huongeza hatari ya mwanaume kupata tatizo hili, na miongoni mwa sababu hizo ni pamoja na hizi ambazo tumezitaja katika video hii. Kuna matatizo katika tezi aina ya pituitary gland, lakini pia kuna hali ya unene kupita kiasi. Wanaume ambao ni wanene kupita kiasi wanakuwa kwenye hatari zaidi pia ya kupata tatizo hili. Kuna magonjwa kama vile ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari, hasa kisukari aina ya pili au tunazungumzia type 2 diabetes, huweza kumweka mwanaume kwenye hatari zaidi ya kupata tatizo hili pia. Lakini yapo matumizi ya dawa fulani, mfano wa dawa jamii ya steroid. Dawa hizi pia huweza kuongeza hatari ya mwanaume kukutana na tatizo hili. Yapo magonjwa mbalimbali kama vile magonjwa ya ini, magonjwa ya figo au kuwa na matatizo kwenye tezi la thyroid. Hali hii pia huweza kuongeza hatari ya mwanaume kupata tatizo hili la hormone imbalance. Lakini pia kuna habari ya poor diet. Unakula nini? Unakula chakula cha aina gani? Kula vyakula vyenye sukari nyingi kwa kiwango kikubwa sana, pamoja na vyakula vya kusindika au tunasema processed foods. Hali hii inaweza kusababisha ukinzani wa insulin pamoja na matatizo ya homoni mwilini. Kwa hiyo mwanaume unatakiwa kuepuka vyakula vyenye sukari nyingi sana au kula kwa kiwango kikubwa vyakula ambavyo ni vya kusindika. Lakini pia kuna habari ya ukosefu wa mazoezi. Je, unafanya mazoezi? Mazoezi mara kwa mara ni muhimu sana katika afya yako, na moja ya vitu ambavyo husaidia ni kudumisha viwango sahihi vya homoni mwilini. Lakini pia kuna habari ya msongo wa mawazo wa muda mrefu. Hapa nazungumzia habari ya chronic stress. Msongo wa mawazo wa muda mrefu huweza kusababisha viwango vya cortisol kuwa juu zaidi, ambapo hali hii inaweza kushusha homoni nyingine mwilini na kupelekea tatizo hili la hormone imbalance kwa mwanaume. Kwa hiyo hali hii pia huweza kuathiri na kuongeza hatari ya tatizo hili. Lakini je, mwanaume mwenye tatizo hili anakuwa na dalili gani? Ziko dalili nyingi sana ambazo huweza kuambatana na tatizo hili la hormone imbalance, lakini baadhi ya dalili hizo ni pamoja na hizi: hamu ya tendo la ndoa kupungua au kuisha kabisa, kuwa na tatizo la uume kulegea au uume kuwa dhaifu na kushindwa kabisa kusimama. Tatizo hili hujulikana kwa kitaalamu zaidi kama erectile dysfunction. Kwa hiyo, fahamu kwamba kupungua kwa nguvu za kiume pia huweza kusababishwa na tatizo hili la hormone imbalance, ingawa ziko sababu zingine mbalimbali ambazo huweza kuchangia tatizo hili. Lakini pia hali nyingine ambayo unaweza kukutana nayo ni uchovu wa mara kwa mara mwilini. Kuna kupungua kwa nguvu kwenye misuli ya mwili au hali ya mwili kukosa nguvu. Lakini pia kuna mabadiliko ya kihisia, kuwa na huzuni, msongo wa mawazo au hasira za haraka. Hali hii pia huweza kumkumba mwanaume mwenye tatizo la hormone imbalance. Kuongezeka au kupungua kwa nywele mwilini, hichi ni kiashiria pia kingine ambacho huweza kusababisha au huweza kutumika kama ishara ya kujua kwamba una tatizo hili. Lakini pia kuna kupungua kwa uwezo wa kumbukumbu pamoja na uwezo wa kuzingatia baadhi ya mambo. Lakini pia yapo matatizo kama vile tatizo la kuongezeka ukubwa wa matiti. Tatizo hili hujulikana kama gynecomastia. Tatizo hili huwapata wanaume wengi sana kwa hivi sasa, na moja ya sababu kubwa ni kutokana na mabadiliko ya vichocheo mwilini, ikiwemo kuongezeka kwa kichocheo ambacho hujulikana kama estrogen pamoja na kupungua kwa vichocheo vingine. Je, una tatizo hili na hujapata msaada wa tiba bado? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante.